Sheria ziko wazi. Kama ikapewa hati mwaka 95 na eneo hili la hifadhi limeanzishwa mwaka 94, manake hawezi kupewa hati kwenye eneo ambalo ni la hifadhi.
95.
Kwa hivyo kwanza, natoa miezi 3 au amerudisha hiyo hati kwa kamishna wa ardhi ili aanze sasa kufuata masharti ya sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009. Hatua ya pili, mje hapa muelekeze kuiondoa hiyo miti yote ambayo ni exotic katika eneo hili. Hivyo hayo ya fee mnaweza mkaongea naye kwa sababu ni kitu kipya kwake na ameishawekeza, naweza mkampa consideration ya muda fulani akapata nafuu akaendesha biashara yake. Kwa hivyo hatuna lengo la kusema hatutaki afanye biashara, hapana, lakini tunataka afuate sheria za nchi. Mnaanza operation. Chochote ambacho kipo ndani ya mita 500 mnaondoa. Na njia rahisi ya kufanya ni kwamba sasa hivi mwanze kuweka alama hata kwa mabati tu, kwa vibati kidogo mnachonga, mnaweka alama, mna indicate kwamba hii ni buffer, hii ni buffer.
Sawa.
Kwa hivyo mnaanza mnapima, zoezi hilo lifanyike, mnapima haya maeneo yote ili kuweka alama kwamba hapa ndio mwisho. Kwa hiyo kuanzia hapa wananchi waende huko, ili eneo lote la katikati hapa la buffer lianze kubaki wazi, waanze kuvacate wao wenyewe. Kwa hiyo wakati ukifika ni kazi tu.
Sawa.
Kwa hivyo mwapeni na notice kabisa, ofisi ya mkuu wa wilaya mwape notice kwamba wanapaswa kuondoka eneo hili kufikia tarehe 30 mwezi wa 8, 31 mwezi wa 8, tarehe 1 mwezi wa 9. Kama kuna mtu amebaki, kama kuna kitu kimebaki, ni mashine tu inakuja inaondoa.